Moyo wa mtoa zaka minashuh, kutokamana na choyo, walbukhli, na ubahili, wa ta'widuhu ala sifati ljud, na inamzoesha kuwa na sifa ya kutoa. Kule kutoa zaka, tutwahiru zakatu, zaka inasafisha nafsa almuzaki, moyo wa mwenye kutoa zaka, minashuhi, kutokamana na choyo, walbukhli, na ubakhili, wa ta'widuhu, na inamzoesha ala sifati ljudi, kuwa na sifa ya kutoa, anakuwa na sifa hiyo. Thalithan, tutahiru nafsu lfuqara, inasafisha nyoyo za mafukara, min alhiqdi, kutokamana na chuki, walhasadi, na hasadi. Ile zaka inapokuwa imechukuliwa kwa matajiri wakapewa mafukara, angalau ile chuki yao juu ya matajiri na hasadi yao itapunguka. Kwa hiyo ndio maana wanapewa zaka. Rabian, tuzidu ulfa, inazidisha mapenzi, yani uwiano, baina al-aghniyai, baina ya matajiri, wal masakini, na maskini. Zaka inatengeza uwiano baina ya matajiri na maskini, mapenzi yanapatikana hapo. Hata hivyo tajiri anapokuwa anatoa zaka akiwapa maskini, wale maskini anatengeza mapenzi. Kama vile kwa mfano Mombasa Cement alikuwa akitoa si zaka ile, lakini alitengeza mapenzi makubwa kati yake na wale mafukara. Kwa hivyo zaka pia nayo ni hivyo hivyo. Waislamu ni wengi, ni wenye uwezo, lakini wengi wao hawatoi zaka. Lakini ilikuwa inafaa kusipatikane katika jamii ya Kiislamu mtu ambaye ni fukara. Khamisan, tuzidu zakatu min albaraka, zaka inazidisha baraka. Ni mtu akitoa zaka inaleta baraka fi mali muzaki, katika mali ya huyo mwenye kutoa zaka, mali yake inabarikiwa. Sadisan, tuhmil muzaki, zaka inamlinda mwenye kutoa zaka min albalai, kutokamana na balaa, yani mikosi. Ile kupata na mikosi inaondoka. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, as-sadaqatu, sadaka, tutfi'u ghadaba rabbi, inazima hasira ya Mwenyezi Mungu, wataqi mautata sui, na inamkinga mtu na kifo kibaya. Sabian, ya saba, miongoni mwa malengo ya zaka makubwa, kai la yakuna almal, ili isiwe mali dulatan baina alaghniya, ni mzunguko kwa matajiri tu. Allah ameleta hii zaka ili isipatikane matajiri tu, hao ndio wanakuwa na pesa na mali, lakini maskini. Kwa hivyo wakipata wawape pia mafukara, wakipata ili isiwe mali ni inazunguka kwa matajiri peke yake. Thaminan, ya nane, dalilu ala imani almuzakki, ni dalili ya imani ya mwenye kutoa zaka. Yaani mtu akitoa zaka Hiyo ni dalili ya kuonesha mtu yule ana imani, sababu kutoa ni moyo. Sababu Mtume asema as-sadaqatu burhanu, hiyo ni hadithi. Sadaka ni dalili ya imani. Tumeona mtu anatoa sadaka, mshuhudie kwamba ana chembechembe za imani pia. Tasian, ya tisa, tunji min harri yaumi alqiyama, inamwokoa mtu na joto kali la siku ya Kiyama. Zaka inamwokoa mtu na joto kali siku ya Kiyama. Li hadithi Uqba ibn Amir, na hiyo ni kutokamana na hadithi ya Uqba mwana wa Amir radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema kullu mri'in, kila mtu, fi dhilli sadaqatihi, atakuwa chini ya kivuli ya sadaka yake, hata yusala baina nas, mpaka watakapohukumiwa watu. Kipindi kile watu wako katika mahakama, kutakuwa na jua kali, hakuna kivuli chochote. Sasa kama mtu ulitoa zaka, basi wewe utakuwa chini ya kivuli chako. Kadiri ya kile ulichotoa ndicho ndio kadiri ya kivuli chako. Ile sadaka yako ndio inakuwa kivuli chako. Unasubiri hapo mpaka hata yusala baina nasi, mpaka watakapohukumiwa baina watu.
Ustadhi, na kile kivuli kingine cha arshi ya Mwenyezi Mungu
Naam. Si ni makundi 10 na makundi 7. Ndio unaona katika hao watu 7 kuna yule mtu aliyetoa sadaka kiasi ya kwamba mkono huo wa kushoto au kujua kilichotolewa.
kuna huu.
Mambo hayo haya ya sadaka. Unaona? Ashiran, ya 10, miongoni mwa faida za zaka, muharabatul faqri, ni kupambana na ufukara. Njia mojawapo ya kuondosha uchochole na ufukara ni watu watoe zaka vilivyo. Endapo watu wangelikuwa wanatoa zaka vilivyo, basi hatusemi umaskini, ufukara. Umaskini ni kitu kipo, hakiondokeki, lakini tunazungumzia ufukara ambao mtu yuhoe haye kabisa, ndilo janga hilo. Ndio maana Mtume alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu, akijikinga Mwenyezi Mungu na ufakiri, Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri, Mwenyezi Mungu nikinge na ufukara. Hakusema nikinge na umaskini. Umaskini ni kitu cha kawaida. Tayib. Tuje uqubatu ukhrawia, adhabu ya akhera, limani'i zakati, kwa yule ambaye hakutoa zaka. Yeye alikuwa na uwezo wa kutoa zaka, lakini hakushughulikia swala hilo, ikawa hatoi zaka. Sasa akhera anasubiriwa na nini? Adhabu yake itakuwa ni ipi? Tajiri ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa zaka lakini hakutoa zaka. Qala ta'ala, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Angalieni adhabu ya akhera inayomsubiri kila tajiri ambaye hakutoa zaka. Yeye alikuwa analimbika tu, anajaza benki, anajaza benki. Allah asema walladhina yaknizuna dhahaba, na hao wanaolimbika. Kanaza ni kulimbika, ilitumika kwa sababu zamani ilikuwa mtu anachimba shimo, kibenki cha shimo, anachimba shimo, fayaknizu. Kanaza ni kuchimba shimo na kulimbika kitu, unaweka akiba. Zamani watu walitumia ardhi kama ndio benki. Sasa walladhina yaknizuna dhahaba, na hao wanaolimbika dhahabu, walfidda, na fedha. Zimetajwa dhahabu na fedha, zinakusudiwa pesa. Dhahabu inakusudiwa dinari, fedha inakusudiwa dirhamu, sababu dinari imetengenezwa kwa dhahabu.
Wakati dirhamu imetengenezwa kwa fedha, ndizo pesa zamani zilikuwa zikitumika. Kwa hiyo inapozungumziwa hapa haikusudii dhahabu hii, dhahabu yenyewe hii, inakusudiwa pesa za thamani ya dhahabu au fedha. Sasa walladhina yaknizuna dhahaba, na wale wanaolimbika. Kulimbika, unazieka unazieka unazieka, ukizifanyia mahesabu. Alladhi jamaa malan wa adada, maana wanakusanya mali wakihesabu, kusanya wakihesabu. Jamaa mala, jamaa malan, anakusanya mali wa adada, na anazihesabu, leo tumepata ngapi leo, akilimbika. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawazitoi katika njia ya Mungu, bimaana hawatoi zaka. Fabashirhum, basi wape bishara ewe Muhammad, wape bishara kinachowasubiri biadhabin alim, adhabu kali. Adhabu kali sasa inafafanuliwa. Yauma yuhma alaiha, yauma, siku hiyo, yani siku ya akhera. Yuhma alaiha, zitatiwa moto. Ha inarudi kwa hizo pesa. Yuhma alaiha, zitatiwa moto, yani hizo mali zao zitakuja letwa zote, kisha yuhma alaiha, zitatiwa moto. Fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Zikishatiwa moto zile mali, fatukuwa biha jibahuhum, watachomwa kwazo jibahuhum, nyuso zao. Yani ile mali inatiwa moto, inabadilika inakuwa moto sasa, inaletwa fatukuwa. Neno tukua ni kupigwa pasi, kupiga, uchukue pasi upige nayo usoni. Kawa amepiga pasi, ana akwi, mimi napiga pasi, yani napitisha moto juu ya kitu. Sasa moto ule utapitishwa, fatukuwa biha, watachomwa kwazo kwa hizo mali zao, jibahuhum, nyuso zao, wa junubuhum, na mbavu zao, wa dhuhuruhum, na migongo yao. Na huku malaika wanawaambia kila zinapochomwa nyuso zao na mbavu zao na migongo yao, wale malaika wa adhabu watakuwa wanawaambia hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndiyo yale mliyojilimbikizia. Limerudi lile neno kanastum, mliojilimbikizia, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Hizi ndizo mali mlikuwa mwejiwekea, ndio hizi sasa. Fadhuku, basi onjeni. Hicho ni kionjo tu. Fadhuku, neno dhuku, onja. Kwa hiyo wao wanahisi kwamba wanateseka sana, wanaungua sana, lakini wanaambia hicho ni kionjo tu. Fadhuku, basi onjeni. Ma kuntum taknizuna, yale mliokuwa mkilimbikiza. Surati Tauba aya 34 mpaka 35. Hiyo ni punishment ya yule ambaye hakutoa zaka, basi hiyo mali yake inasubiriwa ibadilishwe hiyo moto achomwe nazo uso. Allah atukinge na moto huo. Katika upande wa hadithi hiyo ilikuwa ni aya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man atahu Allahu malan, yeyote atakayepewa na Mwenyezi Mungu mali, Falam yuaddi zakatahu, kisha hakutoa zaka yake, yeye akabaki nayo tu, ni yake tu. Muthila lahu maluhu, muthila lahu, atamathilishwa nayo, muthila lahu, atamathilishwa yeye, maluhu, mali yake, yani mali yake itabadilishwa, ndio maana yake muthila lahu maluhu, mali yake itabadilishwa. Hiyo mali itabadilishwa siku ya Kiyama, itabadilika iwe nini? Shujaan aqraa, shujaan aqraa, nyoka aitwaye shujaan aqraa. Hii ndio hadithi pekee inayotaja habari ya nyoka. Basi hakuna hapo hadithi na taja habari ya nyoka kaburini, sijui wapi. Shujaa al-aqra ni nyoka lililobadilishwa mali ya yule ambaye hakutoa zaka, na ndio hadithi sahihi iliyotaja habari ya nyoka wa siku ya Kiyama, sio kaburini. Sasa ile mali itabadilishwa iwe ni nyoka linaloitwa shujaan aqraa. Shujaa, shujaa, nyoka shujaa, yaani mwenye nguvu. Aqraa, asiyekuwa na nywele hapa kichwani, yani anameremeta hapa, ishara ya sumu kali. Sema nyoka anayemeremeta sana hapa. Tafiti za wanachuoni wa wanyama, wanasayansi wa wanyama wasema huwa ni ishara ya nyoka mwenye sumu kali. Aqraa ni yule ambaye ana nywele hapa anameremeta sana. Au pia maana ya aqraa ina maana nyingine pia. Aqraa, shujaa wa kudona, yani anajua kudona sana vizuri, anapodona anapatia. Lahu zabibatani, lahu zabibatani, ana alama nyeusi juu ya macho yake. Lahu zabibatani, ana alama nyeusi kwenye macho yake, yaani juu ya macho yake pana kitu kama kimeota cheusi, yaani wasema ni mandhari ya kutisha. Nyoka ambayo ukimtazama mwenyewe unatishika kutokamana na mandhari yalivyo. Macho yake juu yake pana kitu kama kimefura cheusi, zabibatani mbili. Haya, huyu joka afanyaje? Yutawiquhu yauma alqiyama, atamzunguka shingoni siku ya Kiyama. Neno tu tuqun ni tai kwa Kiarabu, hii tai mtu anavaa shingoni, tuqun tai. Kwa hiyo limetumika neno yutawiquhu, atamzunguka shingoni, itakuwa kama tai anavyoizungusha shingoni. Yutawiquhu yauma alqiyama, atamzunguka shingoni kwake siku ya Kiyama. Yaakhudhu bilih zamataihi, yani shidqaihi. Yaakhudhu, atamshika huyo joka, atamshika bilih zimataihi. Sijui tutahitaji kwa Kiswahili sasa hapo lugha ya Kiswahili hii ni lihzima ni sasa lihzimataihi mbili, yani shidqaihi, yani pande zote mbili, huku na huku. Yule joka atamzunguka, kisha atakuja ambane huku huku na huku. Kwa hiyo ameelekeana mdomo kwa mdomo na yule joka. Yaakhudhu bilihzamatihi, huku kwa Kiarabu inaitwa shidqaini, shidq ukanda. Thumma yaqulu, kisha litasema joka hili litasema kumwambia huyu tajiri, Ana maluka, mimi ndiye mali yako. Ana kanzuka, mimi ndiyo limbikizo lako. Ile akiba ulikuwa ukiweka ukilimbikiza, ndio mimi leo nimekuja niwe pamoja nao. Mtume akisema maneno haya, thumma tala, kisha Mtume akasoma aya katika surati Ali Imran aya 180. Mtume aliposema hivyo, thumma tala, kisha akasoma, Mtume akasoma ili kufafanua zaidi kuhusu huyo joka kumzunguka ambaye hakutoa zaka shingoni mwake. Aya inasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, wala wasidhani hao wanaofanya ubahili, bima atahumullahu min fadli, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa kutokamana na fadhila yake, wasije wakadhani huwa khairan lahum, ya kwamba ni kheri kwao, wakaona kule kupewa mali kwao ni kheri, eti Mungu amewatakia kheri. Wasidhani hata siku moja, bal huwa sharrun lahum, bali itakuwa ni shari kwao. Sayutawakuna, unaona imekuja neno yutawiquhu yauma alqiyama, sayutawakuna, watafungiwa shingoni. Hiyo mali yao itafungiwa shingoni, maana italetwa kwa mfano wa joka, afungiwe shingoni. Sayutawakuna, watafungiwa shingoni. Ma bakhilu bihi, kwa hayo walioyafanyia ubahili, choyo. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Walillahi mirathu samawati wal ardh, mirathi yote ni ya Mwenyezi Mungu ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kurithi mbingu saba na ardhi. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayafanya anayo habari. Hiyo ni hadithi ya pili ikichanganyikana na aya kwamba pia mali yake itabadilishwa iwe joka.
Ustadh,
Naam.
ni akiba kiasi gani tutakana kujiwekea?
Naam.
Akiba kiasi gani?
Hii ni ile akiba ya mtoa zaka, yaani mtu amefikisha kiwango cha kutoa zaka alafu hatoi.
Alafu azitoa.
Yeye anaona nikitoa naishiwa. Sasa yeye analimbika, watu wanateseka huku, yeye analimbika.
Lakini akiweka na madamu anatoa haina.
Haina shida kulimbika hata kitu kidogo, haina shida, lakini inayokusudiwa ni tajiri ambaye amelimbika, imefika wakati wa zaka hatoi, na amefikisha vile viwango vya kutoa zaka. Mpaka katika hao wanyama pia amelimbika, ikifika mwaka atakiwa atoe hatoi. Sasa huyu ndiye anayekusudiwa hapa. Sisemi mtu ambaye analimbika anatumia na anatoa zaka, huyu aingie hapo. Naam. Kuweka akiba imeruhusiwa, unaweka akiba, lakini sio ya kwamba ikawa unaweka na uwasaidie wenzako wakati wa kutoa zaka. Hadithi ya mwisho, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min sahibi dhahabi, hakuna mwenye atakayekuwa na dhahabu wala fidda wala fedha, yani nakusudia pesa. Sahibu dhahabi, mwenye dhahabu, wala fidda, wala mwenye fedha. Hakuna mtu yeyote ambaye atakayekuwa na dinari ya dhahabu wala fidda wala pesa za fedha, la yuaddi minha haqqaha, ikawa hatoi haki yake. Yeye anaitumia yeye tu, amefikisha viwango vya kutoa zaka, hatoi, haitolei haki. Mwenyezi Mungu anasema wa fi amwalihim haqqun, katika mali zako kuna haki, lisaili, umpatie muombaomba, wal mahrumu, na aliyenyimwa asiyekuwa nacho. Lakini yeye ikawa hatoi hiyo haki, illa isipokuwa idha kana yaumul qiyama, itakapofika hiyo siku ya Kiyama. Sasa sufihat lahu safaihu minari, zitabadilishwa ziwe ni vigae vya moto, vitabadilishwa Hiyo mali itabadilishwa iwe ni kama vigae vya moto vya chuma. Fa uhmiya alaiha fi nari jahannam, kisha vitatiwa moto, vimebadilisha vimekuwa vigae vya moto vya chuma, kisha vitatiwa moto tena katika moto wa jahannam. Vikishatiwa moto, fayuqwa biha, atachomwa kwazo, jambuhu, mbavu zake, wajabinuhu, na uso wake, wa dhahruhu, na mgongo wake. Yani wale malaika wanakuja safai vile vigae, wamebeba kigae cha moto ambayo ni mali ya ile muhusika, anakuja anabandikiziwa mgongoni, anaungua anaungua, hakitolewi. Kullama barudat, mpaka kitakapoisha ule muunguzo, yani ameunguzwa mpaka kimepoa, uidat lahu, kinarudishwa tena ile kigae. Kwa hiyo kama kimetiwa motoni kikaletwa akabandikizwa nacho usoni, hakitolewi mpaka kitapopoa tena, kinarudishwa, kinatiwa motoni, kinakuwa moto tena, analetewa mbavuni, mgongoni. Kullama barudat. Kumbe tena zoezi hili linampata pale katika uwanja wa mahshar, sio motoni, sio eti ameenda jahanamuni bado. Hadithi inaonyesha ya kwamba kumbe adhabu hii anaipata pale akiwa bado hajahukumiwa. Kullama barudat, kila kitakapobaridika, yani kimepoa, uidat lahu, atarudishiwa tena, kinatiwa moto, anachoma. Itaendelea hivyo. Wajua, ilikwisha semwa watu pale katika mahakama ya siku ya Kiyama watasimama kwa muda wa miaka 50,000. Ile siku ya siku ya Kiyama, kusikia yaumul Kiyama, watu watasimama pale kwa muda wa miaka 50,000
50,000 ya kule ama ya kwa hivyo mara 1,000.
ya kule, sio ya dunia eh?
Hiyo tena mara 1,000.
Sasa utafanya hesabu miaka 50,000 ya akhera, ambapo siku moja ni sawa na miaka 1,000.
Mara ni 1,000. 1,000.
Sasa piga hiyo hesabu itakuwa ni trilioni ya miaka. Miqdaruhu 50,000 sana fi yaumin, siku moja ya akhera, kana miqdaruhu 50,000 sana, ni sawa na miaka 50,000 hiyo siku moja. Na hiyo siku watu watasimama miaka 50,000. Kwa hiyo utafanya mahesabu utaona ni matrilioni ya miaka.
Sana.
Hata yuqda baina alibad, ataendelea kuteseka hivyo mpaka watakapohukumiwa viumbe.
Milioni 2. Piga.
Sasa mahakama imeisha, fayura sabilahu, ili apate kujua njia yake sasa, imma ila aljanna, ima aende peponi, au imma ila nari, au aende wenda alikuwa kweli hatoi zaka, lakini anafanya ibada nini. Kwa hiyo anaadhibiwa pale katika mahshar, anateseka. Sasa ndio itaangaliwa, huyu ni wa peponi, ndio aende peponi, ni wa motoni tena, huko apatikana na mashtaka mengine, aende.
Kwa hivyo ustadi, pale pale kiwanjani kuna watu watateseka, wengine wataenda peponi.
Naam. Wanateseka na kisha wanateseka kutokamana na hiyo hali walioifanya, kama huyu ambaye hakutoa zaka anatesekea pale, anachoma, zinaletwa, anapigwa nazo pasi, anachomwa, anachomwa mpaka itakapomalizika hukumu, ndio ajue sasa ndio wa peponi rasmi au ndio wa motoni rasmi. Hadithi hii ni ndefu sana, Mtume alitaja mambo mengi, kwa hivyo tumetaja hapo kwa kipande hicho cha kuonesha swala zito la mtu kutotoa zaka. Naam. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya adhabu za kiakhera.
Alafu kuna hikima gani kuwekwa kwenye uso, mgongoni, alafu na kwenye mbavu?
Si ni katika adhabu, kwa sababu wewe ukiangalia ni mahala pengine wapi huwezi kuwekwa kwenye mkono.
Uko ndo kwenye uchungu.
Hizo ndio sehemu za hisia. Unaona, sehemu za hisia sana ni uso, mbavu Mgongo ndio sehemu hasa za huenda ni sehemu za hisia sana, mtu anaugua zaidi kuliko sehemu nyinginezo. Naam. Kwa maana unaona hata katika aya zimetajwa hizo hizo sehemu, katika hadithi pia Mtume ataja hizo hizo sehemu, na wapo wengi hawatoi zaka.
Kwenye sehemu ambayo
Adhabu kubwa, adhabu kali sana.
Eh.
Hifadhi ya Rabbi, hifadhi ya Rabbi.
kuna wajibu ule mwenye
Hii karatasi imeisha hii.
Sasa
kuogopa ni lazima jibu.
chukua hii, ili correct, ilicorrectiwa hiyo, hiyo ni replacement.
Imeisha hii.
Kulikuwa na namba 1 nyingine ilikuwa zamani, hii ndio mpya hii.
Hii hapa ni tusoma sasa hivi.
Ah, ile sema sasa hivi.
Mimi natafuta tusoma sasa hivi.
Ah, hii sasa hii si ndio hii hapa mpaka nilikuwa nataka copy.
Eh.
Sasa labda nikutumie
Tunaendelea kesho. Hii ni ipi wasema?
hii ina makosa
Kitabu cha
hii, alifanya revision. Tulikuwa tukazipanga last week vizuri.
Na hiyo moja tu hiyo kitabu cha.
Hauna zingine?
Hii tunasema sina.
Hizi zingine unazo?
Mm.
Sasa utakana uzipange vizuri ndio utaenda sambamba sana. Sasa nikiitoa tutapanga, tutatumia zangu alafu tutapanga. Tulifanya ndugu yetu Rakani alikuwa amezipanga vizuri.
Hiyo kesho.
Hivi salama. Mtandao itakuwa kidogo sasa. Sasa hivi kama hiyo mambo funga mlango. Tumfunga ule nyuma. Ah, hata sawa hata na sasa huyu jamaa tena anza kuja. Wataka yule Ibrahim aanze tena. Ndio hapa watu mbaya huko kwa. Sio kianza jambo tena mara tena kwa vile. Sasa aanze kule kwa. Yaani kuja kupiga kama. Eh? Eh, sasa angekuwa amefunga katoka. Akatoka huko. Maana sisi tuko hapa amefunga katoka nao. Sasa akija utamtoa vipi? Eh? Haya Saidi hata tu ana wasiwasi tulivyo mfereji hata sasa kumchezea sasa wakati wa msikitini watu wakikuja tu sasa kwa pale mfereji maanake sasa wewe kwa jambo hilo kwa ile kesi wewe walipo cha watu saidia watu kwa mifereji mitatu ameenda huyo mmoja